Yes, ebana, jana mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni baada tu ya Shilole ama Mashilole Shishi Baby kuweza kumkutanisha mwanamke fulani hivyo ambaye aliweza kujitambulisha kwamba yeye ametoka Paris nchini Ufaransa na alikuja hapa nyumbani Tanzania kwa sababu ama kwa lengo la kuja kuonana na Diamond Platnumz, ambapo aliweza kutaja kwamba yeye ni miongoni kati ya wale mashabiki ambao wanaishi nchini Ufaransa lakini wanamkubali sana Diamond Platnumz, lakini mwanamuziki mkubwa ambaye anafanya poa kinoma hapa nyumbani Tanzania. So baada ya yule mwanamke basi kuweza kuwasili hapa nyumbani Tanzania, aliweza kutangaza dili ama tenda kubwa kwamba kwa yule ambaye atakayeweza kufanikisha kuweza kumkutanisha na Diamond basi ataweza kupewa bonge moko la mkwanja mrefu kinoma, lakini hakuweza kuweka kwamba ni kiasi gani cha pesa. You know what I'm saying? E bana, call me Nick Kimani is my name. Check me to Instagram pamoja na Tula exclusive, na hii ni Info Chamber ya Msafi Media. Habari njema ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kusubscribe, basi mimi nakuomba tuweze kubofya neno jekundu ambalo liko chini ya video hii limeandikwa subscribe, alafu zeni utaweza kuona alama ya kengele ambayo itakuruhusu kuweza kupata update na info kibao ndani ya Msafi Media. Lakini pia don't forget to follow us Instagram kama Msafi Media for more news na more story. Sasa baada ya mtu mzima ama mama mzima Shilole kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kumchukua yule mwanamke kwa lengo la kuweza kumkutanisha na Diamond Platnumz pale maeneo ya Mlimani City ambapo Diamond alikuwa akizindua albamu ya Mbosso ambayo inafahamika kama Definition of Love. Sasa baada ya kuweza kufika maeneo yale bana, mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na meneja wake, mtu mzima hapa namzungumzia mbunge wa Morogoro huyu Babu Tale, akuweza kupenda kabisa kwa hiki ambacho kiliweza kufanywa na Shilole na vitu kama hivyo, lakini pia watu wengi hawakupenda pia kwa hiki ambacho Shilole aliweza kukifanya. E bana, kufuatia mtu mzima Shilole kuweza kufanya hivyo, mama mzazi wa Diamond Platnumz Mama Dangote akuweza pia kupendezwa na aliweza kuandika caption kwenye page yake ya Instagram ili kumpa funzo ama kumpa onyo Shilole kwa hicho ambacho aliweza kukifanya. Mama Dangote aliweza kuandika ujumbe ambao ulisomeka kama ifuatavyo. Anasema, kama mzazi hakuna anayefurahia kuona mwanaye analetewa mwanamke ovyo ovyo bila kuzingatia staa ya mtu kama mtu na imani zetu. Ukizingatia huyo mtu ametangaza hadi pesa ili apige picha na mwanangu, ila kwa kuwa tunajua nia yake ni ovu, hatukumpa nafasi hiyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, yani kwamba ni kioo cha jamii yenye nidhamu tofauti na alivyo au ulivyomchukulia. Alafu Zena akamtagi pale Shilole akasema, na komba tu siweze kurudia tena, na sio maisha kuchukuliana poa watu wakiwa kazini. Hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyo au aina ya hii ya huyo shabiki. Sijapenda kabisa. Alafu Zena akasema kwamba Shilole, sijapenda kabisa ambacho umeweza kufanya Shilole. Unajua, kwa hiyo bana, huo ni ujumbe ambao Mama Dangote aliweza kuandika baada ya Shilole kuweza kumchukua basi yule mwanamke na kuweza kumpeleka kwa lengo la kuweza kumkutanisha na Diamond Platnumz, kama jinsi ambavyo aliweza kuweka wazi kwamba ye bana aliweza kusafiri toka pande za Paris kule nchini Ufaransa mpaka hapa TZ kwa lengo la kuja kumuona Diamond Platnumz, make ni msanii ama ni mwanamuziki ambaye anakonga sana nyoyo, unajua, lakini pia anamkubali kinoma. Kwa hiyo mambo yakawa kama jinsi ambavyo ifuatavyo, lakini pia Shilole aliweza kuweka wazi kwamba yule mwanamke aliweza kukutana naye pale kwenye hoteli ama kwenye mgahawa wake ambao unafahamika kama Shilole Food, na baada ya kuweza kumuona basi alimuomba aweze kumkutanisha na Diamond Platnumz. Hayo ni maelezo ambayo Shilole aliweza kuyaweka wazi baada ya kuweza kuzungumza naye kama Msafi Media, na akatuambia kwamba yeye aliweza kumuona yule mwanamke na akaweza kumuomba kwamba nakuomba uweze kunipeleka ama kunikutanisha na Diamond, maki ni mwanamuziki ambaye namkubali sana. Moja kati ya swali ambalo jana niliweza kumuuliza ni kwamba wakati ambapo uliweza kumuona yule mwanamke alikuwa anazungumza lugha gani na mliweza vipi kuelewana na mtu Na mtu mzima bana Shilole aliweka wazi kwamba yule mwanamke anaongea sana Kifaransa, unajua, lakini pia anaongea Kiingereza kidogo. Ina maana kwamba Shilole basi waliweza kuelewana kupitia lugha ya Kiingereza. Usimuone kwamba hajui Kiingereza, Shilole yuko poa kidogo. So baada ya kumiti pale walibonga ngeli, alafu zeni wakaelewana na pia akamuelewa kwamba anahitaji kuweza kumit na Diamond Platnumz, basi akaweza kumpeleka. Lugha ilikuwa ni Kiingereza, so waliongea ngeli this this this, alafu zeni wakaelewana. Basi ndo maana Shilole akaweza kuchukua maamuzi ya kuweza kumpeleka pale kwa Diamond ili kuweza kuona naye, lakini pia kupiga naye picha kama jinsi ambavyo yeye alikuwa anahitaji. You got for say. Lakini bana, baada ya mtu mzima Shilole kuweza kumpeleka pale Mlimani City ambapo Diamond Platnumz ama timu nzima ya WCB ilikuwepo pale ikifungua ama ikiweza kutambulisha albamu ya Mbosso Khan ambayo inaenda kwa jina la Definition of Love. Basi hawakupenda kabisa kwa hicho ambacho Shilole aliweza kukifanya, lakini pia mawazo ya watu wengi ama uongozi mzima wa WCB uliweza kuona kama vile basi ule shabiki hakuwa na nia njema kwa Diamond Platnumz, huenda alikuja kwa lengo la kuweza kufanya kitu kibaya sana kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Maana ndio maana hata Diamond basi hakuweza kabisa kushow kwamba yuko tayari kuweza hata kumshika mkono, ingawa alipiga naye picha, lakini alipiga picha kinyonge sana, yani hakupenda. Wenda Diamond aliweza kutumia heshima ya Shilole kwamba ni mtu ambaye wanaheshimiana, lakini hakupendwa kabisa. Lakini pia hata uongozi mzima wa Diamond haukupenda kabisa kwa hicho ambacho kiliweza kufanyika, ambacho aliweza kufanya Shilole. Make walisema kwamba sio kwamba kila shabiki ambaye anasema kwamba anakupenda basi ana nia njema na wewe, haiko hivyo. Kuna wengine basi wana act alafu zeni kumbe wana nia mbaya ama hawana maana njema kwa mwanamuziki yule. You got for say. Lakini pia bana, sisi hatukuweza kuishia pale, zeni tulizidi kuweza kumtafuta zaidi Shilole kama Msafi Media na kama waandishi wa habari, na basi tuliweza kumuuliza kwamba Shilole, hebu tuambie kwamba ni kipi ambacho mwanamke huyu ambaye wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kuweza kumpeleka pale kwa lengo la kuweza kuonana na Diamond Platnumz alikuwa amekuja na vitu gani? E bana, Shilole aliweka wazi kwamba yule mwanamke alikuwa amekuja na zawadi nyingi sana nzuri ambazo alikuwa amekuja kwa lengo la kuweza kumpa Diamond Platnumz, lakini pia aliweza kutaja vitu kama vile perfume, mafuta, lotion na vitu kama hivyo. So tukamuuliza kwamba kwa nini amekuja na mizigo mingi hizo? E bana, yeye akasema kwamba ni kwa sababu tu ni mapenzi na ni ushabiki, lakini pia anamkubali sana Diamond Platnumz, that's why aliweza kuja na baadhi ya zawadi na vitu kama hivyo. So baada ya wana kuweza kusikia kwamba yule mwanamke alikuja na zawadi kama vile perfume, wana wakachafukwa sana na kuweza kuandika caption nyingi sana ama kuweza kucomment vitu vingi sana. Wengine wakasema kwamba huenda zile perfume zilikuwa zimewekewa vitu, unajua. Wengine pia wakaona kama vile huenda yule mwanamke alikuwa amekuja kwa lengo la kuweza kuiba nyota ya mtu mzima Diamond Platnumz. Mashabiki wanafahamu bana, wakaweza kuandika vitu vingi sana kwamba yule mwanamke basi hakuwa na nia njema na mwanamuziki Diamond Platnumz, that's why alikuja na mavitu mengi mengi, wa perfume hayo malotion yalikuwa humo ndani ya mitiwa kitu gani? Unajua, ndio maswali ambayo watu wengi sana walizidi kujiuliza na kufikiri sana kwenye vichwa vyao. So wengi wakaona kama vile basi kweli huenda Mama Dangote kwa kile ambacho ameweza kusema kwamba yule mwanamke hana nia njema na mwanae, basi kinaweza kuwa kina ukweli ndani yake, maana sio poa bana. Lakini pia usipende sana kuamini watu ambao hujawapata kuwatambua vyema. Maana just imagine kwamba mwanamke huyu ameweza kusafiri kutoka Ufaransa, Paris mpaka hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo ni issue ambayo hata pia Mama Dangote iliweza kumstua, lakini pia Diamond iliweza kumstua. E bana, Shilole ni mtaalamu sana wa kuongea lugha ya Kiingereza, kama jinsi ambavyo jana aliweza kuweka wazi kwamba alipiga naye ngeli, alipiga naye vizuri kabisa ngeli na wakaelewana, lakini pia wakaweza kukutana. Lakini pia ambacho aliweza kunishangaza bana jana, Shilole alisema kwamba pia aliongea naye Kifaransa. Unajua ni habari ambazo jana mimi zimenishangaza sana. Kwa hiyo bana, Shilole ni mtaalamu wa lugha mbili, anafahamu Kifaransa lakini pia anafahamu Kiingereza. Kitaalamu wanasema kwamba yeye ni bilingual, yani bilingualism, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuspeak lugha mbili at the same time. Big for you Shilole for what you do. Wewe ni mtaalamu, wewe ni multipurpose person. Agafo we say. E bana, hii ni InfotainmentChamber ya Msafi Media kama kaka Dominic Maris, my name, check me to Instagram na Twitter, lakini pia zidi kusubscribe pale YouTube kwa kuweza kubofya neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe kwa habari nyingi Na info kibao, lakini pia don't forget kutufollow pale Instagram kama Msafi Media kwa info na story kibao. Back with us and keep.